Hongera kwa matokeo.
Asante, tunamshukuru Mungu tupata ushindi. Yeah.
Nafikiri mlifanikiwa eneo gani kiasi ambacho mkatengeneza nafasi nyingi na mkashinda goli 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji?
Dodoma imekutana na timu kubwa. Simba ni klabu kubwa, ni klabu ambayo imefanya usajili mkubwa na wachezaji ambao wana majina makubwa. Kwa hiyo ni tofauti na Dodoma. Hata ukiamua kumrate mchezaji mmoja mmoja wa Dodoma Jiji na mchezaji wa Simba ni vitu viwili tofauti. Kikubwa ni kwamba timu imecheza vizuri kuanzia nyuma mpaka katikati. Tulikuwa tunakosa umakini wa kumalizia magoli. Sasa hivi tungekuwa tunazungumzia magoli 5, 6 na kuendelea, lakini tulikuwa tumekosa umakini wa kumalizia magoli pale mbele. Kikubwa ni ushindi. Pointi 3 ndo muhimu na ndo kwanza mechi ya pili ya ligi. So kikosi kinaendelea kuelewana na kuzoeana na wachezaji wanaingia kwenye mfumo wa mwalimu. So tunatarajia kuona magoli mengi yakifungwa na ushindi mnono uko mbele kwa kikosi ambacho tunacho. Maingizo yalikuwa mengi mapya, wameingia wachezaji wengi na wametoka wachezaji wengi. Kwa hiyo ile kuingia mara moja kwenye mfumo wa mwalimu lazima ichukue at least mechi kadhaa, na tunaona taratibu tunaendelea kubadilika na kikosi kinaendelea kubadilika, tunaanza kuenjoy football ambayo tumezoea ule mpira wetu wa sisi wana Simba. Kidogo kidogo tunaanza kuzoea na kuona burudani inakuja. So leo tumeenjoy football, tumeenjoy mpira mwingi, tumepata magoli machache, tumekosa magoli mengi. Kwa hiyo nafikiri mwalimu kwenye uwanja wake wa mazoezi ataenda kurekebisha hayo ambayo yametokea.
Kipi kimebadilika hasa namna ulivyoitazama Simba kuanzia mechi za pre-season, mechi za ngao ya jamii na mechi ya kwanza ya ligi ambayo mlicheza dhidi ya Mtibwa? Leo hii kipi kimebadilika zaidi?
Malalamiko mengi ilikuwa ni lile mpira biriani, pasi nyingi, samba loketo, watu walikuwa wamemisi vitu kama hivyo. Ndio maana ulikuwa unaona Simba imechukua ngao Tanga mbele ya timu ambao wanadai wao imecheza vizuri, lakini bado watu hawakuridhika. Tumeenda na Mtibwa tumefunga magoli 4, lakini watu bado hawakuridhika kwa sababu watu walimiss zile pasi, ule mpira wa pasi nyingi. Na leo kipindi cha pili baada ya sabu iliyofanyika tumeona mpira ule ambao tumeuzoea umechezwa pasi nyingi, burudani ya kutosha, unaona mpira unafika golini, japokuwa tumetengeneza nafasi tumeshindwa kuziconvert kwa magoli. So hicho ndicho ambacho wana Simba walikuwa nakikosa na walikuwa nakimisi, lakini leo kwa dakika 45 za mwisho tumeenjoy ile football ambayo tulikuwa tunaitamani kwa muda.
Shukrani sana.
Asante.